Kwanza niwapongeze na niwape pole. Imekuwa ni safari ndefu, kilomita nyingi, lakini wamefanya yote hiyo kwa sababu ya mapenzi na timu yao, kwa sababu wanaipenda Simba yao, ndio maana wameamua kuifuata. Kwa hiyo tumefika salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kilichobaki ni kimoja tu, kwenda kumnyoa Power Dynamo kesho. Ilikuwa bambam, ilikuwa tamu sana, ilikuwa nzuri. Tumeenjoy adventure kubwa, watu wamefurahia safari. Zimekuwa siku moja na nusu yenye bashasha ndani yake. Of course, na haya ndiyo maisha yetu watu wa Simba Sports Club. Kila kitu kimekwenda sawa, tumetimiza kila kitu ambacho tulikipanga na kila kitu kimekwenda sawa. Na sasa imebaki kazi moja tu, shafika Ndola, twende tukamnyoe mtu wetu.
Umeuona uwanja wa Levy Mwanawasa?
Nipita kwa nje, kwa hiyo tutaingia kwa ndani baadaye tukaangalie ndani kuna nini. Bila shaka hakuna namna yoyote ambayo Power Dynamo anaweza akapona. Tumejiandaa, tumejidhatiti kuona kwamba tunapata ushindi, na kitu pekee ambacho kimetuleta hapa Ndola Zambia ni ushindi tu, na inshallah tutaupata. Ni kweli aliumia Aubin Kramo katika mechi mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Ngome FC. Sasa tunasubiri majibu rasmi ili tuweze kujua atakaa nje kwa muda gani. Ndio maana ameshindwa kusafiri na timu kuja huku Zambia.
Na
Vipi kuhusiana na Inonga ambaye alikuwa kwenye majukumu yake ya timu ya taifa? Je, atakuwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba kwenye mechi hii dhidi ya Power Dynamos?
Inonga amejiunga na timu tangu juzi na jana amesafiri na timu, yuko hapa Angola.
Ratiba ya leo labda ikoje?
Sasa hivi vijana wanapumzika na baadaye ya majira ya saa 9 ya huku sawa na saa 10 wa kule nyumbani, timu itaenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Levy Mwanawasa, na baada hapo tutakuwa tayari kwa ajili ya kesho,
Bila shaka kuna surprise yoyote ambayo mmewaandalia wana Simba lakini pia wana Ndola Zambia kwa ujumla?
Ni balaa kubwa tu. Alafu bahati nzuri timu inapokaa na uwanjani sio mbali. Kwa hiyo sisi tutatoka hapa uwanjani mashabiki wote wa Simba na kigoma chetu hadi kuingia uwanjani Levy Mwanawasa, na baada ya mechi tumeondoka na ushindi wetu, tutatoka uwanjani hapo tunakuja mpaka hapa kwa vibe.
Tutarajia kuona ile balaa ambayo ulisema mnakuja kuleta fujo kweli kweli, vurugu.
Balaa kubwa zaidi kwa sababu kuna mchanganyiko wa watu kutoka mataifa mbalimbali. Kuna mashabiki wa Simba kutoka Afrika Kusini wanaitwa Wekundu wa Johannesburg wamekuja hapa, tutakuwa nao, lakini kuna mashabiki wa Simba kutoka Lusaka, kutoka Kitwe na kutoka Ndola na wenyewe wamekuja hapa. Alafu kuna sisi ambao tumetoka mjini Dar es Salaam na Mbeya pamoja na Tunduma tumekuja hapa. Kwa hiyo kutakuwa na mchanganyiko wa watu wengi ambao wanakwenda kuizamisha Ndola.
Semaji, kuna mechi mbili Jumamosi, yenu na ya mtani. Unahakikisha kwamba hii ndio inakwenda kuwa mechi inayoteka Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa sababu mnasema nyie ndio wakubwa haya mashindano.
Sijakuelewa?
Mechi ni mbili Jumamosi, nyie na mtani wenu, lakini nyie mko hapa, wao wako Rwanda. Vipi kuhusiana na upande wenu, kwa sababu mnasema nyie ndio wa hizi mechi za kimataifa? Tueleze, mnakwenda kuiteka Tanzania na Afrika kwenye michuano hii?
Hasa sehemu ambayo Simba Sports anacheza, maana yake jicho la Afrika nzima linaelekea huko. Watu wa CAF wanataka kumuona kijana wa Super League anafanya nini. Vile vile timu nyingine kubwa wanataka kuangalia, je, Simba ataingia hatua makundi, na wenyewe waanze kuhaha huko. Kwa hiyo hii ndio mechi ambayo watu wana interest nayo Afrika nzima.
Bila shaka wachezaji wote wako maridadi. Kibega hicho.
Mnanichelewesha.
Ndio unataka kualiamsha na pale? Wachezaji wote wako sawa sawa, semaji.
Wote namshukuru Mwenyezi Mungu, wako salama, wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya kesho.
Asante na kila la heri semaji.
Umeenjoy safari?
Nimeenjoy sana. Faida ana baya. Wewe ndio umenikimbia afu umekula kuku peke yako.
Umenikimbia lakini. Umepanda gari letu lile, umepanda hilo gari la nini?
Lakini nimeenjoy.
Umeenjoy nini?
Vigoma ndani humo shughuli.